Sasa leo maneno mafupi sana. Yanga wameshinda mabao mawili, bao moja shilingi milioni 5, hizi hapa shilingi milioni 10 kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za goli la mama. Yanga oye! Tumefurahi hatujafurahi? Wamekaa wajakaa? Tutunze akiba, tunakwenda kwenye makundi. Mheshimiwa Rais, Engineer Hersi, salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawatakia kila la heri, anataka muendelee. Tunajua mnaingia kwenye makundi, mkacheze robo fainali, mkacheze nusu fainali, mkacheze fainali. Mwaka huu lazima kieleweke. Mwaka huu nini? Yanga hii ya leo hii, Yanga hii mwaka huu lazima kieleweke. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikabidhi shilingi milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha za goli la mama.
Nichukue fursa hii kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendelea kutusupport katika michezo, lakini pia kuweza kutoa ahadi yake ya goli la mama, na hatimaye leo tumeweza kupata ushindi wa goli 2 na tumeweza kuchukua shilingi milioni 10. Lakini ahadi pekee ambayo naweza kuiweka kwa wananchi, kwa wanayanga, lakini pia kwa rais wetu kwamba katika hatua ya makundi pesa hizi zije nyingi, kwa sababu tutafanya vizuri na tutakuwa tunapata ushindi wa magoli mengi.
Leo tumekwenda kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Tuwapigie makofi wachezaji wetu, technical staff yetu na uongozi kwa maamuzi mazuri. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeipokea zawadi yako, na sisi kama wananchi tunakuhakikishia kwamba tutakwenda mbali zaidi.
Naomba pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kakaangu Gharib GSM. Tunakushukuru sana GSM na makampuni yako kwa namna mnavyounga mkono michezo. Mnatusaidia sana. Leo hii vijana wa Tanzania wanaona thamani ya mpira wanaocheza kwa sababu nyinyi mmewekeza kwenye michezo. Tunawashukuru sana kwa matokeo ya leo. Ilikuwa ni muhimu, manake leo ilikuwa ni do or die, si ndio? Lakini mmefanikiwa, hongereni sana sana. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais na salamu nyingine naamini zimefika, tumezitoa pale mbele ya wananchi, lakini muhimu zaidi tunawapongeza sana kwa ushindi wa leo. Tuendelee kujipanga vizuri. Mwaka huu lazima tufike mbali zaidi ya mwaka jana. Kwa hiyo na kwa jinsi mlivyo, hakuna mashaka lazima mtavuka. Tunawatakia kila la heri, asanteni sana.
Walikuja wakatika viuno pale uwanja wa ndege. Kesho wakiwa wanaondoka, hawawezi kuondoka kimya kimya kwenye ardhi yetu. Tutawapelekea msondo pale pale hapo, tuwasindikize na ujumbe tutawapa. Sisi ni mabingwa wa nongo, huwezi kutufanyia nongo kwenye ardhi yetu na kuacha. Tutawasindikiza kesho na vigoma vingi sana, vingi mno baba, taona mwenyewe
Cha Uruguay unawapelekea
Ali Kamwe, inaonekana hiyo iliwaumiza sana na iliwapa pressure kuelekea.
kesho. Imetuumiza sana, sio masuala ya pressure, imetuumiza sana kwa sababu ni dharau kubwa yote kwenye ardhi yetu. Hawa wamejipanga vizuri nje na ndani, nyewe msione kawaida, walijipanga kweli kweli. Simuona moshi umetoka mkubwa, moto umewaka leo. Kazi ilikuwa nzito ndugu zangu, msifikiri rahisi rahisi.
kwamba jini.